Okay bwana, karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa. Bifu la Marioo na Chino lapelekea pabaya mpaka saizi. Hali iliyofika ni tete mpaka sasa, ambapo Marioo inasemekana tayari anaenda kupumzishwa, maana hatupo naye tena. Hali ni mbaya mno, huku vitu vingine vikidai ni sumu ambayo aliwekewa, na anavyodai kwamba maneno ameandika hapo, nadhani utayasoma, kwamba anaomba aulizwe Marioo kabla hili janga lijamkuta. Ujumbe mzito alioandika kwenye Insta story yake Marioo ameonyesha kwamba msanii mwenzake maarufu na densa wake maarufu sana Chino Wanaman, Chino Kids, inasemekana kwamba kuna kitu kibaya amemfanyia Marioo, na hili swala limepelekea mpaka yeye kutoa maneno makali na kusema kwamba kuna sumu ambayo imewahi kuwekwa kupitia vyakula mbalimbali akiwepo yeye Chino. Je, hili bifu ni nini? Tukumbuke juzi tu zimetoka kutolewa tuzo za timu hii. Naweza kusema Marioo apumzike kwa amani, maana we Marioo tende ni mkubwa sana kwa Chino Kid. Mpaka hapa saizi alipofikia hana raha, yupo hospitali, sumu zimemzidia na saizi anazidi kupelekwa hospitali, yuko mahututi. Ni nini kimemkuta? Je, watu wanajiuliza kwenye mitandao kwamba ni beef tu za chini chini au ni kisa mziki, na kama ni mziki kwa nini limemkuta hilo Chino? Bwana, hii ni hatari, na hii hapa ni AmAizing TV inakuletea hizi story moja kwa moja. Nikisema apumzike kwa amani namaanisha hana tena nusuru ya uhai wake, maana maneno yamekuwa ni mengi mno. Chino na ndugu yake hali ni mbaya. Chino Wanaman alichomfanyia ndugu yake ni kibaya sana. Marioo anaumia kwa upuuzi ambao amefanya Chino. Amini kwamba binadamu sisi unawaambia tunafanana tu kucha. Wote tunajua Chino alikotokea, lakini hii leo anakuja anamfanyia kitu kibaya Marioo. Mashabiki wameumizwa sana na hili swala kwamba imekuwaje leo Chino akafanya hiki kitu. Jamani, ameweka wazi Marioo kwamba wana bifu zito. Unajua kuna mabifu ya utani na mabifu ambayo yapo wazi. Hizi mnaweza mkasema ni kiki, lakini kwa hali inavyoonyesha sio kiki. Hii hapa ni ukweli na uhalisia kabisa kwamba hawa wanaweza walipofikia ni pabaya. Social media zote zimeandika mambo yamekuwa barabara. Bwana Marioo tunaweza tukasema hatupo naye tena katika ya maisha, kwa sababu ameshawekewa sumu, na hiyo sumu ikisemekana kwamba sumu aliweka mtu mzima Chino Kids. Tunaona mafanikio ya Chidi, amenunua Chino Wanaman, amenunua lenchi zisizopungua nazo tatu, lenchi Chino Wanaman 1 2 3 hadi 4, na saizi kamnunulia dogo yule anamuita dogo noma magari. Je, unahisi kwamba hiki kimesababishwa na nini? Bwana, mimi nisikupitishe, naomba utazame mwenyewe haya maneno na kuwekea hapa mwishoni uyaone, uone jinsi gani kilichozungumzika.